Harmonize siku ya leo ameweza ku wa surprise watu wengi, pengine unaelewa kwa alichokifanya, kwa sababu tunaamini sio kitu kidogo na sio kitu ambacho kila mtu anaweza kukifanya. Alichokifanya ni kwamba ameweza kuwakabidhi baba na mama yake gari mbili, kwa maana kila mtu amepata gari yake mpya kabisa, na hizi ni gari aina ya Harrier new model, kwa maana baba amepata ya kwake na mama amepata ya kwake. So unaweza kaona hili sio jambo dogo kabisa. Watu wengi wamekuwa wakitamani kufanya hivi, lakini wanashindwa pengine kutokana na uwezo wa kifedha. Unajua zile
Manganyu ni mpya yani. Manganyu unasema mpya kabisa.
Manganywe.
Unajua kuna wengine wanasema moja kati ya ndoto za sisi vijana au mtoto kwa mzazi ni kwamba kabla pengine wewe hauja, labda kabla mzazi wako hajaondoka, ale nini matunda yako.
Yeah.
Yani ni dream ya kila kijana, kila mtoto kumfanyia mzazi wake kwamba pengine mzazi aone leo nakula matunda ya mtoto wangu, labda nyumba amejenga kama hivyo. Harmonize leo amewasurprise wazazi, lakini pia na watu wengi. Unajua kujitoa kununua magari mawili kama yale ya kifahari ni moyo, kwa sababu kuna wengi mwanangu anapiga hela watoto, lakini hawakumbuki wazazi wao.
Yeah.
Kwa Harmonize kiukweli imekuwa ni kitu kikubwa sana yani. Mimi nimpongeze kwa hilo.
So Harmonize ameweza kufanya hivyo na amewaruhusu mama na baba kila mtu achague gari gani analitaka. By the way bwana, naamini kwa kijana kama Harmonize na vijana kama wengine kama sisi ambao tunazungumza sasa hivi, kwa maana mimi Chris na Esco, hivi ni vitu ambavyo vinatu inspire.
Yep.
Na kwa wanamuziki wengine ambao pengine walikuwa wanaona like muziki hauwezekani kupata hela kiasi hicho, basi kuna haja ya kupambana, kwa sababu hii ni kama Harmonize anawatia hasira ama kuwatia chachu baadhi ya artist wenzake ambao pengine wako slow sana, wanatakiwa wa fight at least nao watengeneze hela, mwisho wa siku wafanye mambo makubwa kama ambayo Harmonize anazidi kuyafanya, kwa sababu hilo sio jambo dogo.
Yeah.
Unafahamu gharama ya gari ya aina ya Harrier, unaelewa zile.
Yeah.
Wataalamu mtatusaidia hapo, new model kwa sasa hivi sokoni zinatembeaje? Share hapo kwenye sehemu ya comments, ni shilingi ngapi labda, unajua zile.
Kiasi gani au sio? Hivi nani mama yake Harmonize na babake wanaishi hapa da?
Nafikiri hivyo kwa sababu mimi nimeshangaa, nilikuwa najua babake kwa sababu babake muda mwingi sana amekuwa akionekana naye kwenye baadhi, unakumbuka Mbagala siku ile amekuja naye na kwenye maeneo mengi sana amekuwa akienda na babake.
Yeah, Mbagala alikuwepo. Yeah.
Sasa nikajua pengine mamake bado yupo na Ngwanda, sijaona. Umeona huko Mtwara huko wanakula samaki mchanga huko.
Na Ngwanda huko Mtwara. Ndio upi?
Samaki mchanga unajua nini?
Panya.
Panya wale wanaita panya nini wale?
Umenikumbusha kitu kimoja kwa wanafunzi ambao walisoma Ndanda sekondari, wanafunzi wa mikoani huko lazima upitie kidogo ule hizo. Wanakwambia mtamu balaa, ana protein.
Mimi kuna mwalimu alikuwa shule, kipindi tulikuwa shule sekondari. Kuna mwalimu alikuwa anamtania dada mmoja alikuwa anaitwa Sofia, huyo ni classmate wangu. Sasa huyo Sofia alikuwa anatokea huko Mtwara huko, unaelewa sasa.
Mtwara huko.
Anasema bwana Sofia samaki mchanga, unajua samaki mchanga, akiingia darasani anamuita Sofia samaki mchanga. Sofia alikuwa na mind, lakini ndio hivyo, mwisho wa siku hiyo ni sifa watu wa Mtwara. So nilikuwa nafahamu kama nilikuwa nasema mwanzo kwamba babake alikuwa naye, na nilikuwa nafahamu kama babake yuko Dar es Salaam, ila nilikuwa sijui kama mamake yupo, unajua zile.
Yeah.
So pengine hii nadhani utaziona hizo video hapo ukimuonesha kabisa babake na mamake, inaonekana kabisa mamake yupo mjini hapo kwa muda sana.
Okay, nadhani kwa mji kama huu kwa kweli kwa kuwa na gari ni kitu kizuri sana.
Yeah. Kabisa.
So kwa Harmonize kumpatia gari babake na mamake kiukweli itakuwa amesaidia zahama ya usafiri wa hapa da.
Yeah.
Amesolve, maana unafahamu issue ya daladala mzee, so poa.
So yeah.
Sijui bajaji mara nini ni sio kitu kizuri, kuna usumbufu fulani hivi.
Na kwa hayo kwa wazazi wa Harmonize sidhani kama watakuwa walikuwa wanapanda daladala, unajua zile pengine usumbufu wa kushare gari na mtoto nini, yeah.
Yani kwa ngumu. Gari ya hivyo.
At least sasa hivi baba kapata yake, akitaka kwenda wapi anaenda mwenyewe. Ama kama atatafutiwa driver, na mama naye kama atatafutiwa driver. So unaweza kuona kila mtu anakuwa na uhuru wa kufanya vitu vyake kwa wepesi na ama urahisi zaidi.
Nadhani mzee sasa hivi anakaa anasema da, nilikuwa namkataza mwanangu afanye muziki, nilikuwa
Nakumbuka kwenye Never Give Up kasema mle kwenye wimbo wake wa Never Give Up kasema kwamba baba yake Harmonize hakutaka kabisa Harmonize afanye muziki.
Lakini leo matunda nayaona.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo mwisho wa siku kama mzazi nadhani kama mtoto kuna kitu pengine anapenda kufanya, iwe ni mpira, labda ni muziki, ndio dream yake, muache afanye, kwa sababu mwisho wa siku ndio atakuwa labda ukombozi wa familia.
Yeah.
Leo Harmonize leo si familia tu, hata ukoo.
Kabisa.
Hapo mzee, si shangazi, mtoto wa mjomba, mtoto wa nani, ni simu tu, kaka nadaiwa ada, kaka nini.
Yeah.
So unaona vitu kama hivyo, mwisho wa siku amekuwa ni msaada sasa. Umeona?
By the way, tumpe hongera bwana kijana Harmonize. Tunaamini kuthubutu kitu kama hicho ni kujitoa kwa moyo. Unajua ni wazazi wako na wewe lazima kidogo, kwa sababu ni hela nyingi sana zimekatika hapo. Na hiyo tu na sidhani kama inatosha kuwalipa fadhila. Kuna mengi pengine ataendelea kuwafanyia wazazi wake.
Yeah.
Kwa anachokifanya Harmonize sasa hivi, sishangai siku ukisikia labda ametangaza huu ni mjengo wa baba na mama.
Yeah.
Unajua zile, sitashangaa.
Na hiyo sikupingi, kama haupo basi ana mpango wa kuutafuta ya kabisa, kwa sababu kama itakuwa haina maana kama mzazi hana nyumba alafu anampa gari, itakuwa haina maana.
Yeah. True.
Kwa hiyo
By the way, nimependa kwa sababu kuna video moja ameweka kwenye Insta story inavyoonyesha pale anamuita Sara. Sara amchagulie, amsaidie mama yake kuchagua ni gari gani, kwa sababu hapo zimenunuliwa gari mbili. Gari moja ni ya silver, nyingine ni nyeupe. Zote hali kila kitu zinafanana, tofauti ni rangi tu.
Yeah, rangi tu,
Sasa anamuita Sara like Sara, baby msaidie mama kuchagua rangi ya gari.
rangi nzuri ya. Unajua wanawake kidogo mafundi kujua rangi.
Unajua kwa sababu yeah, so unaona like the way yuko connected na mpenzi wake Harmonize, wanashirikiana. So hata mpenzi wake naye yuko proud kumuona baby wake ama mpenzi wake Harmonize anatoa zawadi kama zile, anawalea wazazi vizuri na vitu vingine kama hivyo.
Kuna ndio maana basi kuna kila sababu ya Harmonize kufanikiwa sana. Unajua ukimsaidia mzazi alafu akishukuru zile baraka zile, unafahamu mzazi ni Mungu wa pili hapa duniani.
Yeah. Yeah, kwani wanasema kwamba kila mwanaume aliofanikiwa basi ujue kuna mwanamke nyuma, ama mwanamke aliofanikiwa basi kuna mwanaume nyuma, au sio?
Yeah. Yeah.
So tusishangae kwa hilo. Point ya msingi ni kuwapongeza na kuwawishi waendelee kufanya vitu vikubwa kama hivi.
Yes.
By the way, tunaamini industry inazidi kukua na muziki unazidi kusogea siku hadi siku, au sio?
Yep.
Una mtazamo gani kuhusiana na hili? Share kwenye sehemu ya comments, lakini usisahau kusubscribe kwenye channel yetu kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati. Ai.